Mambo yanasonga.
Mambo ni mengi.
Mbona upole sana ukimya mwingi?
Hujanizoea hivi.
Umepoa sana. Si kawaida yako.
Mambo ni mengi sana.
Eh?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala. Eh?
Elie Mpanzu mchezaji tulioambiwa atajiunga na Yanga,
Kiko wapi?
mchezaji ambaye yalizungumzwa mengi, hatimaye leo ameendelea kusalia Msimbazi. Kwanza niwapongeze uongozi wa Simba, kitu wanachokifanya kila klabu duniani inafanya. Usajili wa kwanza ni wa yule mchezaji bora aliyewepo ndani ya timu.
Sawa. Umbakishe.
Usajili wa pili ni kutafuta mchezaji atakayekuja kumsaidia mchezaji wa ndani. Hapa Simba kwa lugha nyepesi wamechanga karata zao na wamepata dume.
Simba kumbakisha Elie Mpanzu.
Wamechanga karata zao na wamepata dume.
Kwa nini?
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na mchango mkubwa sana kuwapeleka Simba fainali kombe la Afrika. Mimi nilimsema sana, nilizungumza sana na stori zikaenda mbali kumfanyia ushindani na mchezaji mwingine, lakini mimi niliamini ubora wake. Kipindi cha kati Elie Mpanzu aliporomoka, inawezekana kwa situation ya timu nzima ndio iliyopelekea Elie Mpanzu kuporomoka. Now Mpanzu is back
Elie Mpanzu amerudi.
kwenye ubora wake. Simba ni wajanja sana, wajanja sana.
Hmm?
Yaani leo Simba ina Innocent Yaura, si ndio?
Aha.
Ina Libasse Gueye, ina Clatous Chota Chama,
Hmm?
alafu Elie Mpanzu anatokea benchi,
Hmm. Maswali ya kujiuliza.
alafu Elie Mpanzu anaongezewa mkataba. Mabibi na mabwana, Simba wamedhamiria msimu huu,
Mabibi na mabwana,
Simba wamekusudia msimu huu.
unafikiri ni kwa nini maneno baada ya kuwa mengi kwamba Elie Mpanzu ameshuka kiwango, wachambuzi, mashabiki wa soka wakaanikiza, kushinikiza, lakini Simba wakuwa na wasiwasi wakaamua kuongeza kandarasi nyingine?
Kuna nyakati unaweza ukamwona mchezaji ameshuka kiwango kwa sababu ya timu pia kushuka kiwango. Leo tunamuona Elie Mpanzu ni lulu kwa sababu timu imeimarika kwa kiasi kikubwa, na hili litakuwa ni funzo sana kwa wapinzani. Mchezaji ambaye unamuona ana impact kubwa kwenye timu huwezi ukamwacha kirahisi. Singano rafiki yangu, mimi naupongeza uongozi wa Simba kwa kumwamini na kuamini Elie Mpanzu ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club.
Rais Mohamed Dewji ni kama amehusika kwa kiasi kikubwa sana kumbakisha Elie Mpanzu Kibisawala. Mara ya kwanza alikuja kwa dhamana ya try again, lakini kwa hivi sasa inaonekana yupo chini ya Mohamed Dewji.
Nimpongeze. Unajua baadhi ya mashabiki wa Simba wamzungumzi sana tajiri, lakini tajiri wao kuna engo anawafikisha. Tajiri wao anataka kuwafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi, na uwezo ukachukua ubingwa bila kuwepo na wachezaji kama kina Elie Mpanzu.
Mohamed Dewji.
Ndio maana nikasema msimu huu kuna kila dalili, kuna kila sababu kuiona Simba inakwenda kuraizi kwenye ubingwa wa ligi kuu. Wakichanga karata zao vizuri, wakiamini wanachokiamini, basi kuna uwezekano story ikabadilika mwisho wa msimu.
Kwa nini Young Africans walianikiza na kusema kwamba Elie Mpanzu atavaa jezi ya kijani na njano? Hizi propaganda zilikuwa ni kumtoa Elie Mpanzu kwenye mchezoni.
Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri. Ukiona mchezaji mpaka anatakiwa na Yanga, mchezaji huyo ana kitu. Na bahati nzuri, na hapa niwapongeze sana Simba, Moja ya timu ambayo kwenye mkakati wa usajili wanacheza sana karata zao vizuri. Yaani leo ukiwazungumzia baadhi ya wachezaji ambao wametusaidia kama Yanga kupata ubingwa, basi huwezi ukaacha kuitaja Simba Sports Club. Unapozungumzia ubingwa wa Yanga utamgusa Patrick Israeli Mwenda, ametoka Simba. Unapozungumzia ubingwa wa Yanga huwezi ukaacha kumtaja Clatous Chota Chama, ametoka Simba. Unapozungumzia mafanikio ya Yanga huwezi ukaacha kumtaja Ibrahim Ajibu, alitoka Simba. Jonas Mkude alitoka Simba. Mohamed Hussein Tshabalala alitoka Simba. Kwa tafsiri hii ni rahisi sana kusema Simba kuna namna wanatengeza chuo chao cha wachezaji wa mpira.
Wachambuzi waliibuka, haswa Hans Rafael aliibuka na kusema Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye yupo Simba lakini ana mapenzi na Yanga. Ni kama Simba wamewafunga midomo wachambuzi kwenye hili swala la Elie Mpanzu.
Na mimi nakuongezea, Rafaeli anafanya kazi Crown lakini akili yake iko Yanga.
Kumbe kwa ni kama Elie Mpanzu tu alivyomsema yeye.
Yaani hiyo ni exchange. Kama Elie Mpanzu anafanya kazi Simba akili iko Yanga, na yule anafanya kazi Crown akili iko Yanga.
Kumbe.
Lakini ndio sifa za mchezaji mkubwa, lazima azungumzwe kwa namna yoyote.
Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa
na ndio maana yuko Simba.
Au Yanga waliweka nia kumpata Elie Mpanzu.
Mchezaji mkubwa lazima atakiwe na kila timu. Mchezaji mzuri lazima atakiwe na kila timu. Na ndio maana kelele zilikuwa nyingi sana, na kuna watu walituhakikishia iwe jua iwe mvua, Elie Mpanzu atacheza
Yanga. Waliongea. Kiko wapi sasa?
Tawaulize.
Neno moja kwa Ally Kamwe ambaye pia alianikiza kuhusiana na Elie Mpanzu kabisa.
Ni rafiki yangu na ni mtu ambaye namwamini sana kwenye utendaji wake wa kazi. Sina comment kwenye hilo.
Uwezo ukamwambia chochote kuhusiana na Elie Mpanzu kusalia Simba?
Sina comment kwenye hilo.
Kuhusu Ally Kamwe?
Ni rafiki yangu na ni mtu ambaye namwamini sana. Sina comment kwenye hilo.
Ndio sawa. Acha masi.
Yes.
Eh?
Yes. Zipo sehemu naweza nikamzungumza Ally Kamwe lakini sio kwenye hilo.
Ila zipo sehemu ambazo unaweza kumzungumza.
Zipo sehemu. Zipo sehemu. Yes.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Simba Dosa kama wewe ujua kumbakiza Elie Mpanzu?
Mashabiki wa Simba wanachotakiwa kukifanya ni kwa kushukuru viongozi wao na kuunga mkono viongozi wao. Sifa ya timu kuwa bingwa lazima ibakishe wachezaji wakubwa. Lazima isajili wachezaji wazuri. Na hilo ndani ya Simba tumeliona licha ya usajili mkubwa uliofanya dirisha dogo, lakini pia tumeona wamekwenda kuboresha usajili wa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kuna namna Simba wanahitaji kitu mwisho wa msimu. Kwa hiyo la kuambia mashabiki wa Simba, Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabiri wa salat, waendelee kusubiri.
Na mapema tu tayari ameongeza kandarasi Yusuf Kagoma, Lucien Delok na Elie Mpanzu Kibisawala. Watatu hao unakumbuka?
Ndio sifa timu kubwa.
Bana sawa, tuachane na hilo tuhamie wananchi Young Africans. Taarifa za ndani zinaeleza ni muda wowote kuanzia sasa Pedro.